Watu wengi sana mna madeni leo hii. Watu wengi sana tuna madeni. Wengine tumemaliza, wengine tujaanza hata kulipa, wengine tumeweka rehani nyumba, wengine wameweka rehani sijui magari, wengine viwanja, wengine kabisa mko asa sijui vikoba gani, sijui nini, unadaiwa. Yaani ni aibu juu ya aibu. Na hakuna anayekuonea huruma. Na hakuna kitu ambacho kinaumiza maishani kama madeni. Hakuna kitu ambacho kinadhalilisha kama madeni. Ninakuelewa kabisa. Kama ungekuwa karibu yangu ningekukumbatia kabisa, nikuelewe, nakwambia nakuelewa. Ukiwa na madeni ndio kipindi ambacho hata wale watu ambao ulikuwa unawaita BFF, ulikuwa unawaita my love, ulikuwa unawaita my queen, wale watu ambao ulikuwa unaita shangazi, sijui mjomba, ndio utajua kwamba walikuwa wanawaza nini juu ya maisha yako siku zote. Lakini leo kuna mtu ambaye una madeni unatamani uchimbe ardhi ukajifiche. Wengine unatamani unywe sumu. Kuna watu ambao tunasikia amekunywa sumu kwa sababu alikuwa anadaiwa. Amekufa ameacha watoto, mwingine amekufa ameacha mume na watoto. Madeni, madeni. Sasa hivi ibilisi ameingia kwenye madeni. Dada zetu wanapata tabu kwenye ndoa, mama zetu wanapata tabu kwenye ndoa, yaani wadogo zetu wanapata tabu. Madeni, madeni, madeni. Nataka tu niongee leo na mtu mmoja ambaye una madeni. Mmoja tu. Ujumbe huko kukufikia inatosha. Wewe ambaye una madeni. Wewe sio wa kwanza kudaiwa na hautakuja kuwa wa mwisho kudaiwa. Hata kama umekosea kwa kukopa pesa za watu wengine, haimaanishi kwamba hauwezi wewe kuja kuwakopesha watu wengine. Si unaelewa? Nataka tu nikupe kisa cha mwanamke mmoja ambaye alikuwa mume wake aliwahi kukopa. Alafu kwa kibaya zaidi akafariki. Yule mwanamke alipitia nini na nini ambacho nawe unatakiwa ukifanye leo hii kama una madeni. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mpaka Mungu atakapokuwa ametuongoza. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wanangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Tutaendelea kidogo. Hii story ni kwamba huyu mwanamke alikuwa ni mke wa watoto wa manabii. Yaani kwamba wale manabii ambao walikuwa wanafanya kazi pamoja na Elisha, kuna mmoja ambaye alikuwa na mtoto. Huyo mtoto ndo akamuoa huyu mwanamke. Wakabahatika kuzaa watoto wawili. Walipobahatika kuzaa watoto wawili, katika utafutaji akawa mume wake amekopa, lakini kwa bahati mbaya mume wake akawa ametangulia mbele za haki. Sasa alipokuwa ametangulia mbele za haki, yule aliyekuwa amemkopesha pesa mume wake, chochote alichokuwa amemkopesha, alirudi kuja kumdai mke wake. Kwa sababu mke wake alikuwa hana cha kumpa, yule mtu akasemaje, nachukua wanao wawili watakuwa watumwa wangu. Tunaelewa? Watakuwa watumwa wangu. Yule mwanamke alivyoona yule mtu amechukua wale watoto wake wawili, anataka kuchukua watoto wake wawili, akaenda kwa Elisha kwamba mume wangu alikuwa ni mmoja ya nini ya watu wako, na anafanya nini? Anadaiwa, alikuwa anadaiwa, na huyu anayemdai anataka watoto wangu wawili, mimi naomba ni deni lilipo ili wanangu wasichukuliwe. Unaona? Elisha akamuuliza, una nini nyumbani kwako? Huyu mwanamke akasema, nina nini? Sina chochote ila chupa ya mafuta. Unaelewa? Yaani hana kitu chochote, hana hata mfagio wa kuweka rehani ule wa thamani ambao angeweza kuuza. Hana kitanda, hana nini, anakwambia nina mafuta tu, chupa ya mafuta ndio ni kitu nilicho nacho. Elisha akamwambia, nenda kakusanye vyombo vyote, kajifungie ndani na watoto wako. Yule mwanamke akaenda kuazima hadi vyombo vya majirani zake. Mafuta yale yalipojaa, yule mwanamke akaenda akayauza, akalipa deni. Tunaelewa? Sasa kuna mtu ambaye unadaiwa. Twende sasa kwenye main point. Tumeshamuona mwenzetu ambaye alikuwa anadaiwa. Ni nini ambacho kilimfanya huyu mwanamke akalipiwa deni lake? Cha kwanza. Ni nini ambacho kilimfanya huyu mwanamke akatoka kwenye lile deni? Wewe ambaye unadaiwa, nini ambacho unatakiwa ujifunze kutoka kwa huyu mwanamke? Naomba nikwambie, cha kwanza kabisa ambacho kitakuokoa wewe na madeni ni kukubali kwamba unadaiwa. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Biblia haisemi kwamba mkijificha, haisemi kwamba mkikataa, inasema mkikubali. Kukubali ni kusema ndio ninadaiwa. Kinachowaumiza watu wengi leo ni kukimbia uhalisia. Yaani uhalisia unasema wewe una madeni, ila akili yako inakuambia unaweza kulivuka hili.
Yaani akili yako inakwambia kwamba madeni unayo lakini you are still rich. Yaani kwamba una madeni ila bado wewe ni nani? Ni tajiri. Shida ndio inaanzia hapo. Na watu wengi huwa wanaanzisha msongo wa mawazo kwa sababu hawawezi kukubali uhalisia. Lakini tunamuona huyu mwanamke alikubali kweli kwamba mume wangu mimi anadaiwa. Anayemdai ana haki ya kumdai kwa sababu ni cha kwake. Lakini ninaomba unisaidie kwa sababu atachukua watoto wangu wawili kwa sababu ya haya madeni. Elisha alimwambia nini? Unataka nikufanyie nini? Sasa wengi tukiwa tuna madeni huwa hatupendi kumshirikisha Mungu. Kwa sababu gani? Tunarudi kwenye Biblia inasema kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 kwamba utakopesha mataifa wala hautakopa. Kwa hiyo nitaendaje kwa Mungu wakati Mungu alisema kwamba utakopesha mataifa alafu utakopa? Sasa mbona mimi nimekopa, narudije kwa Mungu? Sikiliza, ukiwa umetenda dhambi wewe ni mwana mpotevu. Mtoto aliyepotea ina maana kwamba kwao kupo. Mpaka tunasema amepotea, ina maana kwamba ametoroka nyumbani kwao. Ina maana hayupo kwenye nyumba yao, ndio maana tunasema amepotea. Kwa kama uko kwenye nyumba yako inabidi urudi kwenye nyumbani kwenu. Ni kweli una madeni kabisa, umekopa. Wewe kama Mkristo unadaiwa vikoba, sijui unadaiwa wapi, sijui unadaiwa benki, sijui unadaiwa. Kitakacho kuokoa ni kukubali kwamba mimi sasa hivi nadaiwa. Hicho ndicho ambacho kitakacho kuokoa. Kwa sababu ukikubali uhalisia kwamba naishi na deni, ni rahisi sana kutoka kwenye deni. Ni rahisi sana kutoka kwenye hapo ambapo upo. Kwa sababu utaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu, mimi kweli nadaiwa, naomba unisaidie kulipa hili deni. Lakini ukikataa uhalisia, inakuwa hivi, utaenda kukopa pesa huku, utaenda kuhamisha kule, utachukua huku, utachukua huku. Hivi unafikiri kwamba huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mke wa nabii alikuwa hana majirani zake ambao angeenda kuwakopa pesa kuwarudishia? Alijua kwamba nikikopa pesa nitaongeza tatizo juu ya tatizo. Kuna watu ambao leo hii tumeingia kwenye matatizo kwa sababu tunatumia akili zetu. Biblia inasema mtumainie Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kusoma kwenye Mithali 3 mstari wa 5. Kwa hiyo ukitaka kutoka kwenye madeni, ni kubali kwamba una madeni. Yaani ukishakubali kwamba una madeni, safari inaanza sasa ya kwenda kutoka kwenye madeni. Kitakachofuata utatii kile ambacho Mungu atakuwa amekuambia katikati ya madeni. Biblia inasema kwamba huyu mwanamke, kusoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 4, Elisha akamwambia nikufanyie nini? Mungu anakuuliza unataka nikufanyie nini? Tayari umeshakubali kwamba una madeni. Si umeanza kumwomba Mungu, Mungu akusaidie. Mungu anakuuliza nikufanyie nini? Sikiliza wengi inavyokuwa. Baada ya kumwambia Mungu naomba amani, naomba nguvu, unamwambia Mungu naomba unilipie madeni, naomba ufute madeni. Hivi unajua Wakristo sometimes tuna mambo ambayo mimi I don't understand, sisemi kwa ubaya, lakini unamwambia Mungu naomba unifutie deni zangu zote. Deni halifutwi, linalipwa. Hata mimi kuna madeni ambayo bado nalipa mpaka leo hii. Deni halifutwi, linalipwa. Na ndio maana Mungu mwenyewe alijua kabisa kwamba sisi kama ili tuokolewe lazima tulipie vitu vingi. Kwa kulipa deni letu la dhambi zetu sisi akatoa, hakulifuta. Alitoa kitu cha kulipia lile deni. Na sasa kwa kupenda ulimwengu hasa akamtoa mwanae wa pekee. Deni halifutwi, linalipwa. Kuna wimbo unaimba alisema alilipa deni zangu. I'm sorry, nitaka kuimba sijui hata kuimba vizuri. Lakini inasema alilipa deni zangu. Unanielewa sijui? Alilipa deni zangu pale kwa gharama ya damu zake, ya damu yake Yesu Kristo. Sisi leo hii tunasema tunafuta laana za ukoo. Tunafuta laana za ukoo, yani tunafuta laana za ukoo, tunalipa hiyo laana ya ukoo ambayo tumeifuta kwa damu ya Yesu. Unaelewa kwamba hatulipi hivi kwamba linafutwa tu hivi. Kuna kitu tunaweka na ndio maana kinafuta kitu kingine. Kwa hiyo Mungu anakuuliza leo hii sasa, umeshakubali kwamba una madeni, akufanyie nini? Mwambie Mungu naomba unipe amani. Naomba unipe maarifa na hekima juu ya kufanya nini? Ya kujua haya madeni nitafanya nini? Nitashughulika nayo vipi na wewe utashughulika nayo vipi? Nipe amani hapa. Huyu mwanamke anaulizwa nikufanyie nini? Alijibu nini? Elisha alimwambia nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani? Mungu anakuuliza nikufanyie nini? Una kitu gani ambacho mimi naweza nikaanzia nacho hapo? Sikiliza, Mungu naomba unifutie madeni, Mungu naomba unifutie madeni, Mungu naomba unifutie madeni. Mungu anakuuliza nikufanyie nini? Mwambie Mungu naomba amani. Anakuuliza una kitu gani? Mwambie nina wewe. Hivyo tu, jibu rahisi. Mungu anakuuliza una kitu gani nyumbani kwako? Mwambie Mungu sina kitu chochote, nina wewe. Kwa sababu there is a point ambayo tukienda mbele tukirudi nyuma, hatuna mtu wa kutulipia madeni, hatuna rafiki, hatuna mjomba, hata hizo nyumba ambazo tunadhani zinamdhamini.
Sio zetu, zingine ni za ukoo. Kwa hiyo unamwambia Mungu, mimi sina mtu, nina wewe. Anakuuliza nataka nikufanyie, mwambie Mungu naomba unisaidie kulipa madeni yangu. Haya, una kitu gani nianzie na wewe? Mwambie Mungu mimi nina wewe. Wewe ndio una watu, kwa sababu umesema utatoa kabila za watu kwa ajili ya maisha yangu. Fanya njia pasipokuwa na njia. Umesema utafanya njia jangwani, mito ya maji nyikani, kwenye Isaya 43 mstari wa 19. Na ndio maana nawaambiaga watu wengi sana, penda sana kushika maneno ya Mungu, kwa sababu Biblia inasema nayaangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwa hiyo unamwambia Mungu kwamba Mungu, mimi sina chochote, sina fedha, sina dhahabu, sina chochote. Nilicho nacho sasa hivi ni wewe. Na ukiniuliza mimi unifanyie nini, mimi nataka amani ya moyo, nataka nitoke kwenye haya madeni. Nitengenezee njia, nipate mpenyo wa kulipa haya madeni. Kama ni kwa kunipa kazi, kama ni kwa kunipa watu watakaonisaidia kulipa, kama ni kwa kuniongezea muda au wanaonidai waendelee kuongeza muda mpaka nitakapolipa, wewe ndio unayejua. Ladies, there's time ambayo wale wanaotudai Mungu anawapigaga stop. Sijui kama mnaelewaga. Yaani unakuta yule mtu hakudai tena, ila wewe unajua kabisa nadaiwa na huyu mtu, natakiwa nikusanye pesa ili nimlipe huyu mtu. Sio kwamba tunakuwa hatujui kwamba mnatudai, tunajua. Ila tunakusanya pesa na Mungu anakumbusha. Mimi kuna vitu ambavyo Mungu ananikumbushaga pale haujamalizana napo, hapa haujamalizana napo. Sio kwamba sikumbuki, nakumbuka. Lakini ni miongoni mwa vitu ambavyo nimeomba kwamba Mungu nikufanyie nini, naomba uniongezee muda. Naomba Mungu unavyoendelea kuniprovidea uniongezee muda kwa huyo mtu ili niweze kumlipa nini deni lake. Kwa hiyo usidhani kwamba labda kwa kumwambia Yesu nafuta deni hilo la hela mtu asinidai, limefutwa kabisa. Sijajua kama kuna watu ambao madeni yenu yanafutwa hivyo, lakini ninachojua kwamba deni huwa lina tabia ya kulipwa hivyo, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alilipa deni zetu pale Kalvari, kwa sababu tulikuwa tunadaiwa. Dhambi zetu zilikuwa ni nyingi sana ambazo zisingefanya hata Mungu atuone, lakini kwa kufanya hivyo ilibidi atoe kitu, damu yake, mwili wake, ili sisi tupone. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini kitu cha tatu nimesema, cha kwanza umekubali kwamba una madeni. Cha pili, mkubali Mungu, muulize Mungu akikuuliza nikufanyie nini, mwambie Mungu ukweli kwamba ni kitu gani ambacho unatakiwa kukifanya. Lakini kitu cha tatu, kama mtu una madeni, muombe Mungu akupe hekima ya kulipa madeni. Unaelewa? Hata kama sio leo, hata kama sio kesho, lakini utakapopata pesa, muombe Mungu akupe hekima ya kukumbuka kwamba kile kitu ni cha watu. Tunamuona huyu mwanamke ambaye alikuwa anadaiwa, alipopata kile ambacho alikuwa amepewa na Elisha kwamba Mungu amemtumia Elisha kumpa, alipokipata alienda kulipa ile pesa. Kwa hiyo ni kweli Mungu anaweza kukupa nafasi ya kukuongezea muda, kwamba watu kuongezee muda, lakini pia ukipata, muombe Mungu sasa hivi akupe hekima kwamba siku moja Mungu ukitengeneza njia, nikipata pesa basi nakuomba unipe hekima ya kulipa pesa za watu. Mimi namuomba Mungu kwamba Mungu naomba usaidie unipe hekima ya kulipa pesa za watu. Najua kabisa pesa zinatafuta kwa shida na watu wanajibana kila siku ili wapate hizo pesa. Kwa hiyo ni hayo tu. Lakini maneno yangu mawili matatu ya mwisho, tafadhali, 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 usijiue, usijiue wala usikubali kufa kwa sababu ya madeni. Nchi yenyewe inadaiwa, unaelewa? Yaani turudi tu kwenye uhalisia, nchi yenyewe inadaiwa. Wewe ni nani? Unaelewa? Ni kweli umetenda makosa, ni kweli ulikopa pesa za watu, ni kweli ulifanya maamuzi pengine bila kumshirikisha Mungu, lakini Mungu anapenda mtu aliyeshindwa arudi kwake. Wewe ni mwana mpotevu, umeshindwa, rudi kwa Kristo. Mwambie Mungu ukweli, mwambie hili. Jamani, nataka tu niwaambie kitu kimoja. Mungu atupe hekima tunavyozidi kuendelea mbele ya kujuana zaidi na kutambuana zaidi. Jamani, Mungu nyinyi, Mungu tunamwekaga Mungu kwenye vipengele, unajua eh? Yaani unamweka Mungu kwenye vipengele ambavyo Mungu hayuko hivyo. Mungu anakuambia mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Yaani kwenye haya maisha hakuna mtu anayeweza kukusaidia kwenye haya maisha, narudia, isipokuwa Mungu. Mungu ndo anatumia watu wanakusaidia. Yaani Mungu ndo kila kitu. Mungu ndio mwanzo, ndio mwisho, ndio kila kitu kwenye haya maisha. Kwa hiyo usidhani kwamba labda watu watakusaidia. Usimfiche Mungu mambo yako. Mfanye Mungu awe kila kitu kwako. Mfanye Mungu awe baba kwako, kiasi kwamba hata kwenye mambo ambayo watu wengine wanaona hayana maana, wewe unaona yana maana kumshirikisha. Kwa sababu yeye ndo ameumba hii dunia. Yeye ndo anajua maisha yanavyozidi kwenda. Anasema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, si ndivyo? Sasa kama amekuchora kwenye vitanga vya mikono yako, kuna mambo ambayo anajua kabisa unayapitia. Anachosubiri wewe umwambie. Hebu nikutolee tu mfano kitu kidogo. Mungu anajua kwamba una madeni, nikwambie tu. Hata kama unakimbia uso wa Mungu, Mungu anajua una madeni kabisa. Nikufundishe kitu kimoja au nikwambie kitu kimoja. Zakaria alikuwa hekaluni. Malaika Gabriel anakuja kumwambiaje?
We Zakaria, mke wako Elizabeth atapata mtoto, si ndio hivyo? Zakaria hakusema neno lolote, lakini ndani ya moyo wake aliguna. Hivi umeelewa? Ndani ya moyo wake aliguna. Malaika alijua. Kwa hiyo malaika alijua, aliambiwa na Zakaria kwamba nimeguna? Hapana. Alionyesha saini yote Zakaria ya usoni kwamba ameguna? Hapana. Moyoni, ndani ya moyo. Hiyo inatujulisha kwamba Mungu anajua kwamba hivyo vitu tunavyo. Sasa tusimkimbie kwa sababu anajua, tusimkimbie, tusiende mbali, tusione kama kwa sababu watu wengine wote wanatuona sisi hatuna maana, wanaona tumedhalilika, wanaona familia zetu zimefilisika, wanaona kama sisi hatuwezi tena. Basi usione kama Mungu naye yuko hivyo, hayuko hivyo. Ndio maana anasema mnifananishe na nani nipate kuwa sawa naye. Hayupo wa kumfananisha na Mungu ambaye anaweza kuwa sawa na Mungu. Hayupo. Mimi sijamuona. Kwa sababu kwa mambo ambayo tunayapitia kama binadamu, unajua kwa mambo ambayo nimeyapitia mimi, nikisema hapa kwamba nimepitia moja mbili tatu, mwingine anasema hey, hivi kumbe ndo anaongea hivyo, ana preach gospel, kumbe ndo alivyo, unaelewa. Lakini Mungu anakuambia anasema mtazama, Biblia anasema tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Hata mimi tu hakunidharau, wewe pia hawezi kukudharau na madeni yako. Kasome Ayubu 36 mstari wa 5, anasema tazama Mungu ni hodari, wala hamdharau mtu yoyote. Tofauti na wanadamu ambao wanainuka kukudharau, kukuvunjia heshima, kukusema vibaya, sijui kukunini, lakini Mungu hamdharau mtu yoyote yule. Si unaelewa? Hata wewe hakudharau. Pamoja anajua kwamba una madeni, anajua una pesa za watu, anajua unadaiwa, anajua umeweka dhamana nyumba ya ukoo, anajua. Lakini bado hakudharau. Bado anakupenda, bado anakuita, bado anatamani kukusaidia kutoka hapo ulipo. Na Biblia inasema Mungu mponya yeye aliye tabika kwa njia ya tabia yake. Inawezekana hiyo ikawa ni njia pekee ambayo Mungu anaweza kukutumia kukuita na kukuwa karibu na wewe. By the way, jina langu ni Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki na kuwalinda na kuwatunza kila siku za maisha yenu. Kwa mtu yote ambaye unapitia madeni, nataka tu kukwambia kitu hicho kitapita na utakuwa sawa. Mungu wetu ni Mungu mwema, ni Mungu mwaminifu. Tulikuwa huku na tumetoka huko, tumekuja kwenye amani ya moyo, sasa hivi tupo kwenye kulipa pesa za watu. Naelewa. Yaani kuna vitu vingine ambavyo bila kukubali hutoki hapo ulipo. By the way, see you next time. Nawapenda sana.